Tunajipanga vizuri na ndio maana unakuta CCM inaendelea kushika dola. Nataka niwahakikishie wanachemba, msio na shaka na msio na wasiwasi na uchaguzi wa mwaka 2025. Uchaguzi utakuwa mzuri, uchaguzi utakuwa wa haki na CCM itaendelea kushika dola. Kwa nini itashika dola CCM? CCM itashika dola kwa sababu kwenye ibara yetu ya katiba, kwenye katiba, kwenye ibara ya 5, lengo kubwa na lengo kuu ni kushika dola. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu kubwa. Haya yote tunayasema, tunayatekeleza, lakini lengo kubwa ni kushika dola. Tunashikaje dola hii? Tunashika dola kwa sababu kazi zinafanyika. Narudia kusema, mbunge amesema, mwenyekiti amesema, haya ambayo yanafanyika hapa Chemba, nchi nzima. Ukienda kila kijiji, tuna vijiji takriban 12,000. Hakuna kijiji ambacho Mama Samia hajatia mkono wake. Kama sio umeme, maji. Kama sio maji, barabara. Kama sio barabara, shule. Kama sio shule, zahanati. Kama sio zahanati, kilimo. Kama sio kilimo, japo migogoro ile inaingiliwa na inatatuliwa. CCM oye! Kwa CCM inafanya kazi kubwa. Mama Samia kwa kipindi kifupi ametekeleza dhana ya kupokezana vijiti kwa mtangulizi wake. Kwa nini tunasema haya? Tunasema kwa sababu kazi ambazo ameziacha mtangulizi wake amezifanya kwa kasi kubwa sana. CCM oye! Daraja lile la Busisi baada ya muda mchache, nadhani Disemba linaanza kufanya kazi. Daraja lina kilomita karibuni 3 sijui. Daraja kubwa Tanzania, fedha nyingi zimetumika pale. Kwa hiyo daraja lile linakwisha. Mradi wa SGR kwa maana mwendo kasi, kesho kutwa Mama Samia anazindua treni kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Mtaona treni inaendelea na kwenda sehemu nyingine. CCM oye! Miradi ya barabara inaendelea kwa kasi kubwa. Leo Dodoma mmepata bahati, fedha nyingi Mama Samia anazishusha Dodoma. Mheshimiwa mpendwa wetu Daktari Magufuli ameanza ujenzi wa Dodoma pale mji wa serikali ule, kulikuwa na vibanda tu pale. Leo nenda pale kaangalia. Mama Samia amemwaga fedha, majengo yanaendelea, majengo makubwa. CCM oye! Nataka nini watu wa Dodoma? Leo uwanja wa ndege hapo mpya unajengwa, fedha nyingi zimeletwa, mambo yanaendelea. Miradi ya maji kila kona unakuta serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi. Ombi langu kwenu, tusijibweteke wana CCM tukaona kwamba CCM itashinda tu. La kwanza lazima tujitokeze kwa wingi, tukajiorodheshe kwenye daftari, tujisajili kwenye kujisajili, lakini mwisho tujitokeze kwa wingi tukapige kura, tukiamini kwamba Mama Samia kwa kazi hizi zote anazifanya atashinda tu.
Alileta maji.
Hawezi kushinda tukiwa tuko nyumbani.
Alileta maji. Tayari.
Hawezi kushinda Rais Samia kwa kumpigia makofi. Lazima tufanye kazi ya ziada, tujitokeze kwa wingi, tukajiandikishe kwenye kupiga kura. Lakini mfano wa kwanza tunaanza mwaka 2024 kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Ndugu mwenyekiti, ombi langu katika hii tusioneane haya. Tukiona yuko kiongozi ama mgombea akubaliki, tusipendekeze jina lake. Hatuwezi tukampeleka mgombea na shida kwa wananchi. Tunataka kiongozi mgombea mwenye kukubalika. Tukiona yuko mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji akubaliki, ana makando kando mengi, akubaliki kwa wananchi, hatuna sababu ya kumpeleka. CCM hatuangalii mtu, tunaangalia chama. Sisi wote tumetuona hapa, salama yetu ni amani ya nchi yetu, salama yetu ni CCM kuwepo madarakani. Kwa hiyo tusiwe na mchezo wa kuchezea nafasi hizi. Leo ndugu zangu, angalieni nchi yetu jirani hapa. Mkiangalia kwenye magazeti, mkisoma, mkiangalia kwenye vyombo vya habari, kwa maana ma TV, mkisikiza maredio, Kenya wana matatizo makubwa. Maandamano, majumba yanachoma moto, magari yanachoma moto, watu wanauawa, watu wanakufa huko, wanapigana. Lakini sisi CCM tumeitunza na tunaendelea kuitunza amani ya nchi yetu, na sisi ndio chimbuko la amani ya nchi hii.
Kwa hivyo lazima tuangalie chama chetu na tuangalie nchi yetu, ndio jambo la msingi na jambo la kwanza. Tukifanya masiara na amani hii ambayo ipo, hata hospitali, mimi kuna watu wananiuliza jambo la kwanza nini? Kipaumbele. Mimi naambia kipaumbele afya, sorry, kipaumbele amani. Watu wengine wanaambia kipaumbele afya. Sasa huku watu leo wanapigana vita, huyo hospitali itakuwepo? Lakini amani ikiwepo, utafanya ibada vizuri, utakwenda hospitali vizuri, utapata matibabu vizuri, kila kitu. Kwa hiyo jambo la kwanza amani. Na amani hii imejengwa na wazazi wetu, viongozi wetu walitangulia. Kwa hiyo lazima tuienzi. CCM oye! Na nyinyi watu wa Chemba mnajua na historia nzuri. Wazee mmefanya kazi kubwa sana. Ombi langu kwenu kubwa, mwenyekiti, tuwe na utamaduni kuanzia sasa. Na mkianza Chemba nyinyi mimi nitafurahi. Tuwe na siku maalum. Mtenge siku ya kumwombea rais dua. Tunatenga siku, mbunge yupo, mkaandaa kongamano kama hili, lakini kwanza mkasema tunamwombea kwanza rais wetu. Mambo mengi, misukosuko mingi. Rais anazungukwa na watu wengi. Kuna watu wengine wamekaa pale, wakati mwingine watu wengine wanamshauri vizuri, kuna watu wanamshauri vibaya. Haya yote kumwombea. Kuna watu wanaweza kumpa ushauri mbaya tu, mtu kamuingia shetani kafanya nini, leo tunaingia kwenye matatizo. Lakini tumuombee Mwenyezi Mungu rais wetu awe na washauri wazuri, awe na wasaidizi wazuri wenye